Inayotoka mji wa Mwanza kwenda Igoma, kwenda Nyegezi, lakini kwenda airport ni barabara moja tu ambayo bypass yake huwa ni Rufiji, lakini kumechimbwa daraja Rufiji, kumechimbwa mlango mmoja. Kwa sasa kitendo cha kutoka Nyerere Road kwenda Mabatini inatuchukua mpaka masaa 3. Je, waziri uko tayari kuambatana na mbunge wa Nyamagana kwenda kumuhimiza yule mkandarasi afanye ujenzi usiku na mchana, kwa sababu anajenga bila kutengeneza bypass? Kwa hiyo tunapita kwenye njia moja, foleni ni kubwa. Uko tayari kuambatana na mbunge wa Nyamagana?
Majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niko tayari kuambatana na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nyamagana, na nimpongeze sana Mheshimiwa Msukuma kwa kuleta hoja hiyo, lakini nitumie nafasi hii kumwelekeza meneja wa TARURA mkoa wa Mwanza kwamba pamoja na umuhimu wa kujenga madaraja na barabara zetu, lakini lazima tuzingatie pia kupunguza usumbufu wa foleni ambazo zinaweza kuleta changamoto kwa wananchi. Kwa hiyo barabara ya Mwanza Igoma Nyegezi kuelekea airport waone utaratibu mzuri. Kwanza mkandarasi aongeze spidi kuhakikisha ujenzi unakamilika mapema na kuondoa adha hiyo ya foleni, lakini ikiwa kuna namna ya kuwa na barabara ya mchepuko ni vizuri wafanye hivyo ili kurahisisha usafiri kwa wananchi wanaoenda katika maeneo hayo.
Mheshimiwa, tunaendelea.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.